Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Hongera kwa kuhitimu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Unazungumziaje juu ya hili darasa hadi leo umemaliza degree yako?
Ni kweli namshukuru Mungu kwa kumaliza darasa hii, namshukuru Mungu sana. Naweza nikaelezea kwa wale ambao wanahitaji kusoma, kweli karibu FBTC, chuo kiko vizuri.
Je, unaweza kukumbuka ni wanafunzi wangapi ambao mmehitimu siku ya leo?
Tuko 110.
110.
110.
Naamini katika waliofaulu mmoja wapo ni wewe.
Ndiyo.
Ndio maana umetunukiwa. Sawa, una nini cha kuambia wale wanaokutazama wakati huu kutoka kokote duniani? Unawashauri nini juu ya kusoma na unawashauri nini juu ya kujiendeleza hasa masomo ya Biblia, na una kipi cha kuweza kuwashauri hata juu ya maisha yao ya wokovu?
Kwa kweli na washauri kwanza wasome. Kwanza Mungu mwenyewe amesema kwanza msiache elimu aende zake. Lakini utashangaa mtu anasema maadamu nina wito hamna tatizo. Wito sio tatizo. Wito huo Mungu amekuita, lakini bado Mungu ameagiza kwamba usiache elimu aende zake. Hiyo haitoshi. Bado hata kama umesoma namna kama mimi leo nimemaliza na nimepata shahada zangu kama hivi, lakini kuna ile kusoma vitabu. Kuna katika kitabu cha Peter kwa mfano Mabula ana vitabu vyake maombi ya kina. Sasa maombi ya kina ina maana tayari kumbe unaweza kupata material mle kwamba la, ili kusudi nitoke zaidi kwa huku nilikokuwa niwe nina maombi ya kina. Kwa hiyo ninawaita sana na wakaribisha sana waje wasome, hata kama sio hiki, ila mimi nawakaribisha kwenye chuo hiki kwa sababu chuo hiki nimesoma, nimeanza diploma na sasa hivi nimemaliza degree. Kwa hiyo ninawaita karibu karibu.
Kwa anayekutazama, yamkini unaweza kuwa na kitu cha kumwambia kwamba kuna mambo mengi ambayo umeweza kujifunza. Unaweza ukamwambia anayekutazama mambo matatu ambayo yanaweza kumsaidia kwenye maisha yake ambayo umeyapata kwenye masomo haya.
La kwanza nianze na hivi. Kuna watu ni watumishi wa Mungu wazuri tu, wanaenda vizuri, lakini kitu kimoja hawaelewi kwamba Mungu anaenda na wakati. Ukisoma ile nini, kuna sehemu imesema hivi kwamba zamani zile Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anaagiza watu wote watubu kuamini Injili. Ina maana zamani zile, ina maana kumbe zamani Mungu, halafu kuna sasa, si ndio? Sasa kuna watu wanafikiri labda hii mambo ya sasa haipo, kumbe hata sasa ipo. Kwa hiyo inatakiwa uende na sasa. Hii ni Agano Jipya. Agano Jipya inahitaji uwe, kama utagusa Agano la Kale basi uje umalizie kwenye Agano Jipya ili waweke wazi kwamba sio uende kama Agano la Kale walikuwa wanaweka kivuli. Kwa mfano Musa, kuna watu kabisa utaona anahubiri anamtaja Musa mpaka anamaliza mahubiri, amemaliza na Musa, amemaliza. Sasa ina maana sisi tunaenda Kanani. Inatakiwa mhubiri huyu Musa ilikuwaje afa rudi kwa Yesu, kwamba sisi kiongozi wetu sasa hivi ni Yesu, ndiyo kiongozi wetu. Lakini zamani Agano la Kale ilikuwa kiongozi ni Musa.
Ni Musa. Umefanya vizuri hata hivyo, umesema maarifa makubwa sana. Mimi ni kushukuru Mchungaji Isa Alatanda Danda.
Yes.
Hongera kwa kufanikiwa. Naamini unaenda kuwa wakili mzuri wa Yesu huko unakoenda. Mungu akubariki sana.
Ruben Matias, nimetokea eneo moja inaitwa Msigani hapa hapa Dar es Salaam. Hapa nipo katika mahafali ya kumaliza mafundisho ya neno la Mungu. Ni kitu ambacho nimekipenda kwa mazingira haya ni kwamba sasa hivi dunia tulionayo ni dunia ambayo ni imebadilika sana. Zamani watu walikuwa wanafundisha kila ambacho wanakijua, lakini sasa hivi tumeona watu wachungaji wengi wamemaliza mafundisho haya, na wengi nilichogundua kwamba usiposoma utaenda kuwapoteza watu ambao ni watu wa Mungu. Na kitu ambacho nimekiona kwamba unapokuwa umefanya kitu ambacho ni cha kimungu, hata Mungu mwenyewe anakuwa yupo pamoja na wewe. Nimeona watu wengi wamemaliza na watu wengi wamekuja kusherehekea mahafali. Mimi binafsi nimefurahi. Sikuwa peke yangu, niko na rafiki yangu hapa ambaye nimefuatana naye. Rafiki yangu, wewe haya mahafali umeyaonaje?
Kwa kweli mahafali ni mazuri na tumejifunza kwamba kusoma kuna umuhimu sana. Maanake ukitaka kutoa kitu kizuri kwa jamii inayokuzunguka ni lazima uwe umesoma. Na tumejifunza vitu vingi kwamba unapokuwa umesoma mafundisho ya neno la Mungu ni vizuri, unakuwa rahisi kwa kwenda kufundisha vijana, kufundisha wazee, kwa sababu dunia ambayo tunayo kwa sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Lakini pia watu wameelimika.
Usipojifunza ina maana utakwenda kufundisha watu vitu ambavyo vya kizamani.
Lakini pia ni shemas katika kanisa la CAG pale Msigani chini ya mchungaji Amen Show. Mimi mwenyewe nayezungumza hapa ni Ruben Matias, lakini pia ni mzee wa kanisa katika chini ya mchungaji Amen Show. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Andrew Mbawala, ni mchungaji kutoka katika kanisa la PAG, yani Pentecostal Assemblies of God. Niko nachunga kanisa la Mungu pale Kinondo. Ukipita Wazo, unaelekea Msigani, unavuka ng'ambo, kuna mji unaitwa Kinondo, uko ndani ya Mabwepande. Nimejifunza mambo mengi siku ya leo kuwepo katika mahafali hii ambayo wanafunzi wenzetu waliotutangulia waliweza kumaliza masomo siku ya leo. Mambo mengi nimeweza kuyaona, lakini jambo la msingi ambalo naliona kwamba tunalipata katika waraka wa Petro ambako anasema kwamba kuna urithi ambao mtu anaweza akaupata, na urithi ule anasema kwamba ni urithi usioharibika tena usionyauka. Tendo la wanafunzi hawa kuweza kupata elimu ya kiroho, wamepata urithi ambao usionyauka wala usioharibika. Anasema kwamba ni urithi wale waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katikati ya maisha yao, hao wamepewa urithi uliotunzwa huko mbinguni tena usioharibika. Sasa kupata elimu ya kiroho umepata maarifa ambayo hayataharibika katikati ya maisha yako. Ni maarifa ambayo hayatanyauka. Sasa umepata kitu cha thamani, kitu chema, na mimi natamani kwamba niweze kufikia hata level ambayo ndugu zetu waliweza kuifikia siku ya leo. Sasa niseme kwamba kama vile Mithali nasema kwamba 22 pale anasema kwamba je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Haikuwa jambo rahisi ndugu zetu kuweza kuifikia siku ya leo kupata kuhitimu na kupata vyeti vyao, bali ni bidii yao na huku akimshirikisha Mungu juu ya masomo na juu ya hata kazi ya huduma, ndipo Mungu akawafanikisha kuweza kufikia siku ya leo, na sisi tukapata neema ya kushiriki pamoja nao kuweza kuwapongeza. Lakini sema tu kwamba Mungu aendelee kuwapa neema, kile ambacho wamepata kiweze kuwasaidia katika safari yao ya kumtumikia Mungu. Hilo ndilo ambalo niseme kwamba Mungu awabariki sana.